Maana kwambia tatizo la Simba na Yanga, ila Yanga mimi hainihusu. Na iheshimu tu kwenye Simba.
Twende kwenye Simba, twende kwenye Simba.
Tatizo kubwa sio Dewji. Tatizo kubwa sio Salim Abdalla Muhene, sio mimi nakataa.
Sio Mangungu,
Wala sio Mangungu, wala sio Kaduguda.
sio kiongozi yoyote.
Tatizo kubwa la Simba na Yanga, narudia mara nyingi, ni wanachama na mashabiki.
Wana shida gani?
Mbumbumbu. Halafu ni oya oya.
Kivipi? Kivipi?
Yaani ni hivi, una nyumba yako, halafu hati anayo mpangaji. We mwenye nyumba una shida.
Una maana gani? Kwamba timu, wenye timu ni wanachama, ndio,
Wenye timu si wanachama? Kwa mujibu wa katiba.
Ambao wana asilimia 51.
Lakini wamehodhi madaraka yao kwa watu tu kwa sababu ya shilingi 2000 mbili. Mnapataje maendeleo? Hauwezi. Akija mtu kama Kaduguda, wale wale wanachama ukiwaelimisha ndio wanakuwa tayari tena maadui zako kwenda kule kutafuta nini 2000 mbili.
Mashabiki wa Simba wanajua hilo. Katiba ya Simba ili mwanachama ipate anatakiwa afanyeje?
Na ndio maana hawa viongozi wa bla bla, katiba haiko wazi. Katiba ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe wazi.
Ndio maana nauliza swali sasa, ili tusiwaone mashabiki wa Simba hawana weledi huo.
Na hakuna mwanamshabiki wa Simba kwa muda wote mimi niliongoza anahitaji hata katiba.
Nani
Yeye anakuambia anataka furaha. Lakini mekanizmu ya kuleta furaha mbona huitengenezi? Ndio hiyo nakwambia ni Ismail Aden Rage aliwaambia wanachama wetu ni mbumbumbu, alikuwa sahihi.
Kaduguda, wakati wewe unaongoza Simba.
Isipokuwa labda timing ya kuyasema yale maneno na hadhira aliyotumia ndio iliwaboa, lakini alisema ukweli.
Ndio maana mimi niuliza swali moja tu Kaduguda. Hiki ambacho kinaendelea hapa, si ndio?
Ndio.
Mwanachama wa Simba akitaka kupata katiba ya Simba ili aisome, ajue vifungu vinasemaje, ajue sheria inasemaje, na yeye apitie wapi, anaipata wapi?
Simple, ni kwenye ofisi za Simba ziko Oyster Bay. Ndio jibu sahihi.